Kuna jambo linaitwa kwa kimombo na wadadisi wanaita voter apathy, ambayo ni kususia kushiriki katika zoezi la upigaji kura, na hilo limeweza kudhihirika pale mlima kana ama maeneo ya mlima. Ukiangalia takwimu ambazo tunaweza kuziangalia moja kwa moja, ukilinganisha takwimu za mwaka 2017, 2013 na mwaka huu, utapata kwamba idadi imeenda chini mno. Niseme sababu zipo nyingi, mojawapo ikiwepo ni kwamba hawana mgombea wao wa kusema kwamba huyu ni mkabila yetu kutoka upande wa mlima. Sasa ukapata kwamba wengi wanasema hii hata ikienda upande ule sawa, ikienda upande wa baba, ikienda upande wa Ruto sawa, wao wakaketi chini. Sasa wengine wakakuwa na kisingizio cha baridi kwamba maeneo ya mlima baridi asubuhi asubuhi kidogo inawapiga chenga. Na hizo zote ni taarifa ambazo tumeweza kuzipata na kuzikusanya kwenye mitandao ya kijamii, na pia kuna suala la vijana kuwa hawana vitambulisho. Kumbuka upande wa mlima na Kenya nzima kwa ujumla vijana hawana vitambulisho. Kumbuka mwaka 2017 serikali yenyewe ilikita kambi katika kila maeneo lokesheni kuhakikisha kwamba imewatuma maidara ambayo ni husika kuhakikisha kwamba vijana wamepata IDs ama vitambulisho. Lakini huu mwaka Nanzi, utakubaliana nami kwamba hatujaona hiyo zoezi ikifanyika, vijana wakiweza kuhimizwa waweze kuchukua kura na kuweza kushiriki katika zoezi lote la uchaguzi. Tatu, kuna lile swala la vijana kuwa pia wanasema kidogo serikali imewapiga chenga katika swala nzima la ajira, maisha yamekuwa magumu na kidogo wana udhaifu wa kushiriki katika hizi zoezi, sababu wanasema kwamba serikali kidogo ni kama haijatujalia, kwa hivyo hatuoni haja ya kushiriki katika swala la uchaguzi. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo tunaweza kuyaangalia, na pia la mwisho, IEBC mwaka juzi ama kura zilizopita za mwaka 2017 walikuwa wamepigwa jeki vizuri kifedha kuhakikisha kwamba wamefanya masuala ya advocacy ama hamasisho kwa umma hasa katika umuhimu wa kushiriki katika zoezi la uchaguzi.